Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sambawi TV, karibu katika kipindi chako kizuri kabisa cha Al-Muqabala. Kipindi hiki mahususi kabisa kinachohusisha wasanii na kaswida pamoja na kazi zao. E bwana, tupo katika mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Tumekuja hapa kumtembelea mwamba ambaye anaifanya vizuri sana katika tasnia ya uimbaji wa kaswida na anaifanya vizuri pia katika mkoa wa Morogoro, hali kadhalika pia hata Dar es Salaam. Kuna mengi makubwa sana ameweza kuyafanya katika tasnia hii, kuna mengi makubwa sana ameweza kuyatekeleza vile ambavyo vinavyotakikana katika tasnia hii. Tunamzungumzia si mwingine bali ni Abdulhamidi Fannani Mwamba kutokea Morogoro, mji kasoro bahari.
Nakutazama kwa jicho la huzuni, sitamani uondoke duniani, ila ndo hivyo kapanga Manani, kukipangua haiwezekani, ukiondoka tabaki na nani?
Naam habibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, salama.
Salama za miaka.
Ah, nashukuru Mungu.
Mara sikumbuki mara ya mwisho tulikutana wapi. Nakumbuka kama ilikuwa ni Mwananyamala nyumbani Dar es Salaam kwa shangazi kule.
Ala, ndio kwa shangazi ya Bimzungu.
Sahihi kabisa. Bi Mzungu. Kwanza tungependa kufahamu kwanza shangazi anaendeleaje mpaka hivi sasa?
Du. Shangazi anaendelea vizuri, maana wazee kipindi kile mpaka sasa hivi kidogo umri unazidi kusogea sana sana, yani kama ni ngozi zina kujikunja, lakini anaendelea vizuri mashallah.
Mm. Sahihi kabisa, sahihi, sahihi. Sasa kwa hiyo yale mashakili ya uzee sasa anaanza kumnyemelea sasa.
Maana nakumbuka interview ile mliuliza kwamba akazungumza uzee sijui mwisho cha Chalinze sijui wapi sijui mtu wa maskhara sana.
Mm. Mm. Tayeb. Lakini mwisho wa siku ndo umemvamia moja kwa moja.
Ah, sasa umevamia moja kwa moja wallahi.
Tayeb. Bwana ndugu yangu Abdulhamidi Fannani, mara nyingi sana umekuwa ukilisifia jiji la Morogoro, jiji kasoro bahari.
Ndio.
Tungependa kufahamu mbali na kupasifia kote kwamba huu ni mji kasoro bahari, na nikiangalia pia katika mitaa yake haikutofautiana sana mitaa kule kwetu Dar es Salaam, mitaa ni ile ile, vichochoro ni vile vile, kama ni starehe ni zile zile.
Sawa.
Mbali na hivi vitu, kuna kitu gani kingine ambacho kimekosekanika hapa Morogoro ambapo nao kama vingekuwepo basi ungekuwa ni mji vile vile? Kitu gani ambacho kimekosekanika hapa?
Ah, Morogoro ni mkoa ambao kwanza una mambo mengi sana, lakini pamoja na mambo mengi naamini kuna baadhi ya vitu ambavyo pia Dar es Salaam vipo Morogoro havipo, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Morogoro pia vipo Dar es Salaam havipo.
Mm. Sahihi. Mm. Mm. Sawa sawa. Havipo. Tayib.
Maana kwa hivyo so Morogoro, moja katika vitu ambavyo Morogoro pia vipo Dar es Salaam kidogo changamoto, kwanza ni utulivu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao pia una utulivu, utulivu wa mwili, utulivu wa akili, utulivu wa mazingira pia na zaidi katika hilo ambacho kitu ambacho Dar es Salaam kwa kweli kama huna kichwa kiko hivi inakuwa kidogo mtihani.
Sahihi. Mm. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Morogoro unaweza ukalala hata ukaamka hata saa 4 saa 5, umeona inawezekana, kitu ambacho kwa Dar es Salaam haiwezekani.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Ni mtihani kidogo.
Dar es Salaam kuamka saa 12 ama saa 11 wengine mpaka saa 10 ndio naamka hiyo, kisha baada ya hapo anaanza harakati.
Mm. Ni sahihi kabisa. Mm.
Lakini Morogoro ni sehemu ambayo kwa kweli mfumo wake na watu wake wamekaa tumekaa kama tumeridhika.
Tayib, tayib.
Tukipata hata chochote tu hata kashata tumeingiza tumboni, basi yani siku imepita, kitu ambacho Dar es Salaam sina tofauti.
Mm. Mm. Mashallah. Siku imepita tofauti na heka heka jiji letu, nalala saa 7 unaamka saa 10.
Sana. La, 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 la. Yaani kuna mtu Dar es Salaam mnaweza kukaa nyumba moja na mtu miaka 2 hamjaonana na nyumba ile ile.
Eh, msionane. Tayib, yawezekana kabisa.
Yaani maana kwa hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kwa Morogoro sisi lazima kingetustusha kushangaa kwa huyu mtu yuko vizuri mbona namna hivi umeona?
Mm. Sawa sawa kabisa.
Lakini kule hakuna namna hiyo. Kwa hiyo Morogoro ni sehemu ambayo sasa zaidi kwa hivyo, lakini Dar es Salaam naweza kusema kwamba ina baadhi ya vitu ambavyo pia Morogoro vipo ama hakuna.
Mm. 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 Hakuna. Ah, tayib.
Hapo Dar es Salaam bwana, ile jiji ambayo mimi binafsi huwa natamani nikakae kule, lakini sitaki nikakae kule.
Mm. Kwa nini?
Na watu wengi sana wanahitaji mimi nikakae Dar es Salaam, lakini mimi najikuta ni sitaki kabisa kwa sababu ya heka heka.
Tayib. Mm. Mm.
Lakini ni sehemu ambayo kwanza kuna joto shekhe, fujo nyingi sana, yani fujo nyingi kwelikweli, kiasi ambacho hata muda wa kukaa kutafuta ule utulivu ufanye nini kule hamna.
Ah, fujo nyingi. Sasa hamna. Tayib.
Joto ndio joto, mambo basi tu yani.
Sawa sawa.
Lakini sasa zaidi kwa hivyo, lakini ni mji ambao pia Una changamoto nyingi, lakini changamoto zinamtengeneza mtu.
Tayib.
Na naweza kusema Dar es Salaam ni chuo.
Sawa sawa.
Kwamba mtu akitaka kujifundisha maisha unamsukumia Dar es Salaam. Kisha baada ya hapo kile chuo kitamfundisha tu.
Tayib, tayib kabisa.
Yaani lazima atafundishika zaidi kutokana na nini? Kwa sababu na ukimuona mtu, ukimuona kama mwanao ama mtu yoyote, yani yeye ni mtulivu tulivu hivyo, mpeleke Dar es Salaam.
Atachangamka mwenyewe.
Atachangamka tu mwenyewe. Asipate tabu. Dar es Salaam iko hivyo.
Tayib. Sahihi kabisa. Bwana ndugu yangu Abdulhamid Fanani, wengi wanakufahamu kwamba wewe ni mwimbaji wa kasida, na kwa wale ambao wasiofahamu labda tungependa kuwakumbusha kwamba wewe ndiwe mkurugenzi CEO, ambaye ni tunasema Chief Executive Officer wa kikundi cha Daru Sauti Crew ambacho sasa hivi kinatengeneza matamasha mbalimbali.
Tayeb. Ndio.
Tukipenda kufahamu tangu ulipoanza kutengeneza matamasha yako kupitia crew yako ya kaswida mpaka hivi sasa ni matamasha mangapi umeyafanya?
Tangu nilivyoanza rasmi tamasha mpaka hivi sasa ni matamasha sita.
Sita, mashallah.
Matamasha sita ambao pia nadhani ndio nilianza nao mpaka kufikia hatua hii, na malengo yetu ni kuendelea zaidi kuongeza idadi pia ya mambo ya matamasha zaidi.
Sahihi. Sahihi, sahihi. Na tamasha la kwanza lilianza mwaka gani?
Tamasha la kwanza ilikuwa 2020.
Tayib, tayib. Okay.
2020.
Mpaka kufikia la jana hili linakuwa ni tamasha la sita.
Nakuwa la sita.
Katika matamasha yote hapa, tamasha lipi ambalo unasema kwamba katika matamasha haya kipindi hiki cha matamasha sita haya, tamasha fulani kiukweli bwana sidhani kama litatokea kama hili, ni tamasha gani ambalo yani lilikufurahisha kweli kweli katika matamasha yote hayo?
Ndio. Mara nyingi na ni kweli unapoanza tamasha la kwanza kuna mapungufu utaona.
Kabisa.
Mapungufu ambayo unarekebisha kwa tamasha lijalo pia. Na inapofika tamasha lingine sasa zaidi kwa hivyo.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo huwa kuna muda ambao pia inakuwa, kwa mfano ukiangalia tamasha lililopita hili, acha hili la 2026, la 2025 bila shaka.
Tayib, tayib.
Ile pale lilikuwa kubwa na tulifanya katika sehemu ambayo ni ukumbi mkubwa sana.
Sahihi kabisa.
Na nashukuru Mungu tulipanga katika namna ambayo ya kipekee sana. Kwa hiyo lile pale naweza sema kwamba linaweza kuwa limezidi pia matamasha mengine kutokana kwanza na ukubwa pia wa ukumbi ambao tulitumia, lakini pia ukubwa wa maandalizi ambao waliotumika zaidi katika hilo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa kweli naweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, ingawa pia matamasha yote yanakuwa yako sawa, lakini lazima kuna moja ambayo kidogo itakuwa ni zaidi ya mengineyo pia.
Sawa sawa. Sahihi kabisa. Ningependa nikusifu kitu kimoja kwamba umekuwa ni content creator mzuri sana matamasha yako, kwamba unapoandaa tamasha ndiyo tamasha linahusisha kitu fulani, lakini lazima unakuwa unatafuta ile slogan ambayo itakayonogesha zaidi lile tamasha.
Ndio.
Tukiangalia kama mwaka juzi kama sikosei, uliandaa bonanza la waimbaji wa kaswida na waandishi wa habari.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ulifanya balaa sana uwanjani pale mpaka ukasema bwana imekuwa uchawi na nini na mfano wake.
Ndio.
Lakini tamasha la mwaka huu la tarehe 6 mwezi wa pili 2026 limekuja kwa slogan inayosema jukwaa la burudani na kaswida na nasaha za amani.
Ndio. Na nasaha za amani.
Ni kwa nini jukwaa la burudani za kaswida na nasaha za amani?
Ni kweli, huwa mimi napenda kufanya vitu vya idea sana. Huwa napenda sana kama ulivyozungumza hiyo idea, lakini pia niliwahi kuandaa tamasha nikaipa jina la Morogoro ya Kijani.
Sahihi kabisa. Tayib. Tayib, tayib.
Tukadeke na burudani.
Sawa sawa kabisa.
Sasa ilikuwa hivyo.
Lingine tukadeki na mayatima.
Na mayatima.
Tayib. Sawa sawa.
Kwa sasa hii nilipa jukwaa la burudani na nasaha za amani. Niliipa jina hili kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, tulikuwa katika nyakati ambazo zinahitaji tuzungumzie sana amani.
Tayib. Tayib, sawa sawa kabisa.
Lakini ukisema kwamba amani tu peke yake na aliyakuwa nyuma yake ama ndani yake lazima kuna performance za kaswida, kwa hiyo tunakuwa bado hatuja, yani ile title inakuwa bado haijakaa vizuri.
Ndio. Haijakaa vizuri. Tayib.
Kwa hiyo lazima tuitafutie title ambayo itakayoanza, halafu ndio ikutane na hii amani. Kwa hiyo nikaangalia nikaona jukwaa la burudani ambapo ndio kutakuwa na burudani na nasaha za amani, bi maana lazima kutakuwa kuna mawaidha, nini ile amani, watu tuidumishe amani zaidi katika hilo kutokana na nyakati zenyewe ambazo pia tulizonazo pia sasa hivi.
Sawa sawa kabisa. Tayib. Tayib,
Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa napenda sana kufanya idea. Kwa mfano kama idea ya mpira kwa mkoa wa Morogoro bana haijai kufanyika. Kwa mimi nikaona hapana, ngoja niingie na hiyo watu wacheze mpira kati ya waimbaji na waandishi wa habari, waimbaji na nini. Kisha baada hapo na nashukuru Mungu kwa kweli watu walifanya hivyo kama ilivyokuwa zaidi. Naam.
Ambapo jukwaa la burudani la kaswida pamoja na saha za amani ilikigusa katika Oktoba 29 maana yake.
Tayib.
Tayib,
kwa sababu hata hili jambo la hii tulifanya hivi mwezi wa pili tarehe 6 ilikuwa lifanyike mwezi wa 10. Mara nyingi huwa naandaa majambo haya mwezi wa 10.
Ndio, sawa.
Lakini mwezi wa 10 ile nikashindwa kuandaa kwa sababu ya yale yaliyotokea, mambo ya uchaguzi, mambo kashikashi zile pale, nikaona hapana, ngoja nitulie kwanza. Sasa kwa sababu imepita mwezi wa 10 inalazimika tusubirie mwezi wa 10 mwingine tena. Sasa ni mbali, tutasahaulika sasa Kwa kinyume chake, ngoja tuandae jambo lolote hapa katikati ili tusitoke katika masikio ya watu wala kwenye vinywa vya watu.
kabisa. Sawa.
Wakati huo tunasubiria ile ile ambayo ada yake ambayo ya mwezi wa 10. Kwa hiyo ndio maana tukaandaa hii tarehe 6 mwezi wa pili ambao ndio hili zaidi. Na tulifanya kidogo, tulikusudia tulifanya kwa dogo wake kwanza. Ila sasa, lakini pamoja na yote hayo wanasema unajua mtu unapokuwa status yako ipo juu utakifanya kitu kwa udogo, lakini watu watakipokea kwa ukubwa Kwa hiyo unakuta tayari mwisho wa siku tunajikuta tunafupisha marefu na tunarefusha mafupi.
sana, mashallah. Sawa sawa kabisa.
Zaidi kwa hivyo.
Abdulhamid Fanani, umekuwa umenipa somo moja ambalo limenifunza mpaka hivi sasa. Somo lenyewe ni kwamba asilimia kubwa ya watu huwa wanaamini sana wakitaka kutoka kimaisha, kufanya mambo yao kuwa mazuri ya kufanikiwa, content zao zote zinakimbilia, lazima ukimbilie Dar. Na ukiangalia Dar es Salaam kweli kuna watu wanafanikiwa na nini, lakini kwa upande wako imekuwa tofauti kidogo. Tukiangalia baadhi ya matamasha ambayo yanaandaliwa na baadhi ya wasanii wa kasida, asilimia kubwa unakuta kwamba wageni wanaohudhuria ni wale wale waheshimiwa tu, sijui diwani, sijui meya na nini na mfano wake. Lakini katika matamasha yako tukiangalia kuna ugeni mkubwa sana kutoka nje ya nchi, Kongo, Burundi, wakina Mugisha Le Patron, sijui kama nitakuwa nimemtamka vizuri, na wengineo. Huu ushawishi wote ambao ulikufanya mpaka watu kuwavuta kutoka nchi za nje ni nini hasa kilichokupelekea mpaka ukawa hivi?
Sawa. Hapo mimi nasema ni vitu vitatu ama viwili.
Sahihi.
Kitu cha kwanza ni msaada wa Mwenyezi Mungu, lakini na jitihada zilizopo.
Sawa sawa.
Na kitu kimoja ni huwa napenda kufanya kitu ambacho ni tofauti na watu ambao wanafanya katika nyakati za mkusanyiko sana. Nikiwa na maana hivi, kuna mtu anaweza akaandaa jambo siku ya Idi.
Ndio.
Anaamini kabisa atawapata watu kwa sababu siku ya Idi ndio watu waende. Sasa mimi nakuwa tofauti na hivyo.
Sawa sawa.
Kwamba mimi nafanya katika nyakati ambazo ni ngumu sana. Example, mfano kwa Februari nini mwezi wa pili, si ndio?
Ndio.
Ambao ndio ambao tumetoka Januari. Ambao tayari pia ukiangalia pia tulikuwa nyakati ambazo ni ngumu. Kwa hiyo watu hali zao ziko tofauti. Fanya jambo katika nyakati hizo inahitaji ukomavu sana na inahitaji kweli mtu. Kwa mimi nikawa naona huwa napenda sana kufanya katika watu wanatoka sehemu wanakukimbilia. Kwanza ni kutokana na namna ambayo pia unaamiliana nao vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Na we pia unajitoa.
Sawa sawa.
Mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kujitoa. Na kwenye matamasha ya watu muda mwingine mimi sitegemei sijui nauli zao sio ya nini, mimi sinaga hizo.
Tunaliona tunahitaji.
Tunaliona vizuri. Kwa sababu unaweza ukamuuliza mtu yoyote, mtu yoyote katika waimbaji wenzetu ambao wanaandaa majambo, muulize ulishawahi kumtumia nauli Abdulhamid aje kwenye tamasha lako? Ama kumlipa aje kwenye tamasha lako? Si unanielewa?
Na unafika kwa wakati kabisa.
Mimi nafika kwa wakati kwa nauli yangu, naenda na narudi na najua nitalala wapi, najua nitafanya nini, nitakula nini, hivyo.
Mashallah.
Muulize mtu yoyote atakwambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaenda kujitoa. Sasa kule kujitoa inatakiwa uelewe, inama ya'rifu al-fadli li ahli al-fadli dhul fadli. Mwenye kujua wema ni yule aliyetendewa wema na yeye akajibu kwa wema.
Akajibu kwa wema.
Kwa hivyo sasa ukiona mtu hajibu kwa wema, usitaki kurumbana naye, wewe endelea tu hivi na hivyo. Sababu Mtume anasema kwamba afdalul fadail katika mambo yale mambo manne ya mabora, kwanza ntasula man qata'aka, kuunga udugu kwa aliyekata udugu. Umeona? Watu'ti man haramaka, na kumpa aliyekunyima.
Aliyekunyima.
Yaani mtu kama akufanyii wewe mfanyie tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nakuwa najitoa naenda. Umeona? Ingawa nitakuwa tofauti na wengine, kuna wengine wanaweza na wao wakaja baada ya hapo wanahitaji pia chochote kitu. Ukiangalia nini tasnia zetu ni aina moja.
Sawa sawa.
Mtu bwana mimi nitakujaje bwana hivi na hivi na hivi, umeona? Kwa hiyo unakuta hawakosi wapo, lakini mwisho wa siku mtu anaona hapana, ngoja ngoja. Sasa kule kujitoa toa kwangu kuna wafanya wale wenye kutambua thamani ya huyu anayojitoa, basi na wao wanakuja kulipa fadhila katika hilo. Kwa mfano kuna baadhi ya watu pia waimbaji wa hawa wakubwa kutoka nje pia hapo. Inafikia pahala wao wanajitoa wanakuja wenyewe.
Kwa sababu tayari walishakuja watu kutoka Kenya, Mombasa kule, huko pia Bujumbura, sijui wapi, sijui wapi, wote washakuja. Na pia ni kitu ambacho pia napambana nacho na ni kitu ambacho watu wengi sana huwa wananiuliza. Wanasema kwanza, Abdulhamid Fanani, kwa nini usije Dar es Salaam, ukae Dar es Salaam na ufanye majambo yako kwa Dar es Salaam, nguvu yako mbona kubwa, nguvu ya ushawishi kubwa iko Morogoro.
Sasa
mimi ninachoambia nikwambia Dar es Salaam mimi siji. Nikija Dar es Salaam labda Allah amtafute mtu mwingine ambaye pia atakuwa atapambana kwa kuniwakilisha mimi. Lakini Dar es Salaam mimi nitakaa Morogoro, wa Dar es Salaam watakuja tu Morogoro.
Ingawa uwezo unao kwenda Dar es Salaam ukapata makazi na familia ikaishi vizuri,
yani vibaya mno tena sana, lakini mimi Dar es Salaam nataka mimi niende nikapige mlio nije huko. Kwa hiyo mimi hapa katika uimbaji wangu nashukuru Mungu, wa Dar es Salaam huwa wanakuja. Fanya collab na watu wengi sana wa Dar es Salaam wanakuja, tunafanyia huku. Niandaa matamasha walio wengi kama mnavyoonaga, walio wengi pia Dar es Salaam wanatoka wanamiminika wanakuja huku. Umeona? Yote hayo ni kutokana na namna ambayo pia wewe unajiweka na namna gani hapo unaamiliana nao, lakini pia kiamini kitu, kisimamie kitu katika hilo. Unaeleweka vizuri?
Sahihi kabisa.
Kwa hivyo mimi huwa napenda sana kupambana.
Sawa kabisa.
Na huwa sipendi ni mtegemee mtu katika mwanzo. Bora nianze mwenyewe kupambana mwenyewe. Na mimi majambo huwa naandaa nikiwa peke yangu.
Sawa sawa.
Najitia kikao mwenyewe, najiuliza mwenyewe, najijibu mwenyewe, potelea. Hii itanipa ukomavu zaidi. Na napoandaa jambo huwa sifikiri mafanikio. Huwa nafikiria kufeli. Ili akitokea mafanikio inakuwa ni surprise kwangu mimi. Watu wengi sana huwa wanahangaika kwa sababu wao wanapoandaa jambo wanafikiria matokeo, mafanikio. Na ndio maana kuna mtu anaweza kuwa asimpe mtu chochote akwambia hivi, wewe njoo tu kwa sababu kuna watu watakuja, mimi nitapata tu. Kuna wengine wanasema watakuja, mimi nitapata. Mwisho wa siku wanakuja, alafu wala hawakuja, ndio wategemea kwa tofauti. Kwa kichwa kinawaka.
Au pengine wasije kabisa.
Kwa baada hapo mtu anazima simu. Baada hapo mtu anapotea. Kwa watu kwa zaidi inakuwa hivyo.
Sana. Sahihi. Kama tulivyosema hapo mwanzo, tumeona wageni mbalimbali kama hivyo kutokea Kenya, Kongo, Burundi na sehemu nyinginezo. Tungependa kufahamu basi ilikuwaje mpaka ikawa na connection kama hii, ambapo nina imani kuna baadhi ya wasanii wako Dar lakini huenda hizi connection hawana na wanafanya matamasha yao kama unavyofanya wewe. Ilikuwaje Shekhe?
Mi nadhani hiyo yote kwanza ni kutokana na zile jitihada ambazo pia huwa nazo katika uimbaji.
Ndio.
Na kazi zangu pia zinapokuwa zinapushiwa zaidi kwenda mbali, zinawafikia pia walengwa na watu unajua watu wana kawaida moja, wana kawaida ya kuangalia, kutazama pia wasanii ama waimbaji na kuangalia mifumo yao ilivyo na jinsi hasa zaidi walivyo. Na hiki kitu huwa napenda sana kukizungumza na nakumbuka kuna interview moja pia nilizungumza sana kwamba sisi waimbaji inatakiwa kwanza tujiweke katika mfumo wa yale tunayoyaimba.
Ndio.
Kasida zetu zinaashiria pia ama zinawafundisha watu, zinawaelekeza watu, zinatengeneza maadili. Tunapotengeneza maadili tujiangalie sisi maadili pia tunayo, umeona? Lazima uangalie mwenyewe unajiweka vipi, uvaaji wako, tembea kwako, kuzungumza kwako, kuishi na watu vizuri. Hasa kuna mtu mwingine unaweza kumuona ukimwangalia wewe mwenyewe kwanza upate wewe kwa au sio mwimbaji akasema
anamwimbia Allah kimodo kichupa kabisa.
Sasa jamani, kweli jamani, hata kama ni utandawazi kweli inakuwa pia sio. Sasa inatakiwa kidogo hasa bana, tunawafundisha nini wale wengine kwamba je, kuna tofauti gani hicho mnachokifanya na cha wengine tena. Kwa hiyo hiki kitu mimi napenda sana kukizungumza, watu kidogo tu tubadilike, si ndio? Kwa hiyo sasa watu wana kawaida ya kugugo, wana kawaida ya kuangalia mtu gani ambaye kidogo yuko sawa. Wakiangalia wanaona kwamba huyu kwanza kasida zake zina mafundisho, hivi na hivi, huyu atatufaa, huyu tunapenda napenda, tupo tayari kwenda kwake, tupo tayari kumuita naye pia Kwa sasa zaidi inakuwa hivyo, na ndio maana unaweza kuona sana, ukiona mtu ananyanyua mguu wake kutoka nchi fulani anakimbia nchi nyingine
yupo kwenye uhalisia, aje. kukufuata wewe.
Tena kitu ambacho labda watu wanakuwa pia wakelewi, mtu anaweza katoka nje ya nchi akaja kukufata kwa kutokana na gharama zako, sio? Umenielewa?
Sawa sawa.
Yani kwamba bwana, mimi nakutaka hivi na hivi, mimi nitakugamia gharama zote. Hiyo mbona unaweza kumchukua hata mtu yeyote shekhe. Sasa Zaidi mtu anatoka nchi anakuja huku anakufuata, muda mwingine pia kwa gharama yake yeye Sinaeleweka vizuri?
mwenyewe.
Sasa mimi mara nyingi hasa zaidi nakuwa hivyo, watu wanatoka kule kuja kwa gharama zao wenyewe mpaka wanafika huku.
Mashaallah.
Ni namna gani ambao tunaishi nao vizuri, na namna gani ambao wana appreciate kazi zangu, na namna gani ambao zaidi wana appreciate pia nini hasa zaidi mifumo yangu ilivyo.
Na kila mwaka lazima waje.
Na kila mwaka lazima waje, kwa sababu mara nyingi kila mwaka lazima watokee mtu kutoka nje pia ya Tanzania.
Sawa sawa.
Wanakuja, tunaungana nao, tunashirikiana. Kwa mfano kama mwaka huu wametokea watu kutoka Kongo. Wamekuja crew nzima, si ndio? Maana ile crew kutoka kule kuja huku nafikiri gharama zake zikoje mpaka sasa kufika.
Na Kongo mbali.
Mbali sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki kitu mimi najifahari na Mwenyezi Mungu aendelee zaidi kunidumisha katika hili na ili iwe mbali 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 zaidi. Nashukuru Mungu pia na mimi pia nishawahi kufika mpaka huko Mabujumbura huko nimefika, Makenya nimefika, mawapi nimefika huko pia kwa sababu ya zaidi ya kuendelea kutoa.
Sahihi kabisa. Kipindi hiki tumekuwa upo kimya sana katika upande wa kaswida. Shida ni nini?
Mimi kwanza mara nyingi nakumbuka nishawahi kuzungumza kitu hiki. Mimi kaswida zangu huwa sizitoi, huwa sitoi tu kama yani sikurupuki kutoa kazi kama chafya. Umeona? Huwa napenda nikitoa kazi, yani unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kula chakula ukiwa una njaa.
Ni sawa kabisa, sahihi.
Sasa mtu ameshiba unataka umpe kitu tena, inakuwa kidogo ni israfu.
Atamwaga tu.
Yes. Kwa hiyo mimi napenda mtu amisi kitu. Kikitoka kitu kimsahaulisha yale yote aliyokuwa nini, ndio maana kitu namna hiyo.
Sawa sawa.
Kwa mara nyingi huwa nakaa natulia, kisha baada ya hapo nikiachia kitu nimeachia. Nachoshukuru Mungu kwamba mimi kazi zangu mimi huwa situngiwi, natunga mwenyewe na hasa zaidi kwa hivyo ndio kitu nachoshukuru Mungu. Laiti ningekuwa pia nasubiria kutungiwa kidogo, kwa sababu kwamba pengine mtungaji naye pia labda nimekofishana naye ama labda vipi, lakini natunga mwenyewe. Kwa naangalia, na ndio maana huwa napenda kutoa kitu kutokana na mazingira, natoa kitu ambacho hasa zaidi yani title yake inakuwa ina kwa mfano haya gubu la mawifi, haya kwa mfano dunia mapito, kwa mfano jirani, kwa mfano jicho la huzuni, kwa mfano sijui chozi la furaha, kwa mfano yani ni vitu ambavyo ukiviangalia walia nini mwanangu, ukiangalia ndani yake ni kwamba kuna vitu fulani hivi ambapo mtu akiangalia title na akisikiliza kitu chenyewe anasema Hazichoshi.
na hazichoshi kusikiliza.
Nachoshukuru Mungu, kazi zangu pia huwa zinasikilizwa mpaka hata na Wakristo. Na zimefika mbali mpaka nimekuja kupigiwa simu na watu, wallahi yazungumza. Zinapigwa mpaka kwenye maloji. Zinapigwa mbaya zaidi, zimefika mbali, zinapigwa mpaka baa. Mtu ananiambia shekhe, niko baa naisikiza kaswida yako napiga ile hivyo, wanafurahi, wanasikia, wanasema huyu aliyoimba huyu kaswida ina mafundisho, ni ujinga wetu tu sisi, lakini mafundisho. Ili wallahi mimi nashukuru Mungu sana. Lakini pia imefika mbali mpaka dakika hii ninavyozungumza, wamesilimu watu 22 kupitia kaswida zangu. 21 kupitia kaswida zangu mimi. Yani mtu anasilimu, shekhe anabadilisha, anasilimu kwa sababu ya ujumbe wa kaswida zako.
Sawa sawa.
Ila mshukuru Mwenyezi Mungu sana, mimi ndio faraja yangu kubwa sana kuona hivi.
Mashaallah, mashaallah. Allah azidi kukutia nguvu.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, ndugu yetu Abdulhamid Fanani tulipo naye hapa katika kufahamu machache katika mengi aliyonayo. Kwa wale ambao hawamfahamu vizuri Abdulhamid Fanani, huwa ana ndugu yake almaarufu kama Hashiri. Kwa jina lake la kazi Hashiri Fanani. Bwana, mdogo wako huyu Hashiri Fanani ni amekuwa na mchango gani mkubwa sana katika kazi zako za kaswida pamoja na matamasha?
Mdogo wangu bwana Hashiri Fanani yule pale kwanza mwanzo, kwa sababu ni katika familia
kwanza ni mdogo wako wa baba mmoja mama mmoja, si ndio?
Ni mdogo katika familia yetu sisi tulikuwa watu 10. Watatu wa kiume, 7 wa kike. Wa kwanza kabisa ni wa kiume.
Sasa.
Wa mwisho kabisa ni wa kiume ambaye ni Hashir.
Ndio.
Wa kwanza wa kiume alifariki mwaka 2003. Kwa tukabaki wa kiume tuko wawili, mimi na yeye Hashir. Umeona? Wengine wote ni wa kike. Wa kike bi maana mmoja alifariki hapa ilikuwa namfuata. Kwa wamebaki 6. Wote wapo hai. Kwa hiyo wanaume tubaki wawili, mimi na Hashiri. Aha, ingawa pia huwa napenda sana kumtania tania Hashiri, mwanaume anakuaje mweupe mwanaume bwana, anakuaje kwa mambo yako bwana. Ah, wewe pasha zetu, umeona? Kwa hiyo ni mdogo wangu ambao mimi pia nampenda sana na appreciate kazi zake kama anavyo appreciate kazi zangu mimi. Kwa hiyo nimemlea mimi.
Sawa sawa kabisa.
Nimemlea sana mpaka nimekuwa nimemleta Morogoro, nimekaa naye sana. Kisha baada ya hapo akataka kuingia ingia kwenye kuimba imba kaswida na siku moja nimeingia naye studio, nikaimba naye kaswida ya sifa zake Nabia. Kaingiza pia voko. Baada ya hapo tumerudi nyumbani, kakaa nikafikiria. Nikaenda studio nikamwambia futa voko zake zote. Sitaki.
Kwa nini sasa?
Nikafikiria nikasema sasa wote tukiwa waimbaji itakuwa sio.
Sawa sawa.
Ingawa yeye ilimuuma sana, akaona akawa shida tu kuniambia, lakini akaumia sana kuona kwamba yeye ananung'unika. Nikamwona kabisa huyu akajisikia vibaya, lakini ndio hivyo tena, mkubwa mkubwa ndio mkubwa, utafanyaje sasa?
Sahihi kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia tulia, wewe endelea tu. Kwa hiyo akaendelea kuwepo. Baada ya hapo ndio akaingia kwenye mambo ya kuedit edit.
Sahihi kabisa.
Kupitia simu nini, simu yake kwanza nikamchukulia simu.
Ambaye shughuli yake kubwa ni graphic designer.
Yes.
Sawa sawa.
Kupitia simu kaendaenda, lakini ni mtu ambaye pia maadili yake yako vizuri na ana heshima pia na ana utii na anapenda ushauri na ni kutokana pia na malezi yetu ambayo tuliolelewa zaidi katika hilo. Umeona? Huwa mara nyingi huwa tunapenda bora watu watukwaze, sio sisi tuwakwaze.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo akawa akimtumia mtu ambaye vipi, imekaa vizuri, kama imekaa vizuri niambie, nipe ushauri basi mdogo mdogo mpaka ikafika wakati amefikia hatua sasa akashaingia katika mfumo sasa. Nikamwambia sasa unaona sasa zaidi kumuelezelezea nini hivi na hivi, muda mwingine wateja wana changamoto wanamkwaza nini, ananifuata. Kila chochote chochote atakachokitengeneza mpaka leo. Chochote hata kama ukimpelekea wewe cha siri, lazima mimi ataniletea mimi kwanza. Brother vipi hapa, vipi koje hii hapa haiko sawa. Kuna muda ananiangalia na huyu bado atakuwa yuko busy huyu. Anakiacha kwanza. Baadaye mimi nimetulia ndo ananipa. Naambia kila shiri sasa hivi na hivi kwa hivyo. Kwa baada hapo lakini na ananijua. Ananijua mimi mara nyingi ninapotaka anifanyie kazi yangu, napenda sana kumsumbua. Anaweza kafanya kitu, namwambia hapana. Na naweza kumwambia andika hivi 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 kazi yangu. Fanya hivi, baada hapo namwambia atumia. Acha naomba hii hapa utoe. Weka hivi. Naambia kaka mimi nilisema yani da, yani wewe bwana da. Nikwambia ndio hivyo nishasema sasa. Umeona? Kwa hiyo tunakuwa hivyo, lakini mtu ambaye pia ananielewa sana na anamuelewa kila mtu.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo baada hapo akimchanganya baadhi ya watu tena akimdhulumu katika kazi, ananiambia kaka hivi na hivi na hivi, nakwambia usipanic, tulia.
Kabisa.
Tulia kabisa. Kama mtu amenini sio riziki yako. Allah atakuletea riziki yako. Wewe endelea kupambana katika kazi yako, sifu kitu ambacho muhimu. Kwa hiyo Ashiri yule ni mdogo wangu hasa. Mdogo wangu hapa tuko naye na anaendelea kushirikiana naye katika harakati zake na zaidi ya kufikia hivyo.
Mashallah. Bwana, una lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa wa Sambawi TV na wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi Abdulhamid Fanani na kuifuatilia Daru Sauti Crew? Una lipi la kuambia?
Mimi kwanza kabla ya kuambia wao, kwanza ni wasifu sana Sambawi TV.
Mashallah.
Ni watu ambao kwanza wana uweledi katika kumhoji mtu.
Mashallah.
Kwa sababu kuna baadhi ya media nyingine, kwa mtu mmoja aliwahi kunihoji. Yeah, jamani tuko studio hapa mara sijui nini. Sasa baada ya hapo yani ananihoji alafu anajua status yangu ilivyo. Jamani sasa huyu mtakiwa sasa ajitambulishe sijui nani.
Wakati huo ndo mwenye jambo.
Hapo ndio mimi ndo mwenye jambo kabisa. Mimi nikamwambia mimi nadhani tuishie hapa hapa. Nikataa kabisa interview. Nikamwambia basi tena tuishie hapa tumalize, umeona. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kazi zenu nyie kwa sababu kwa kweli huwa mnasimamia kitaalamu zaidi. Na ndivyo ambavyo tunatakiwa. Na ndio maana baadhi ya watu waimbaji wengine wakubwa ama watu wakubwa huwa hawapendi kufanya interview na watu ambao pia hawajawahakiki kwamba wako vipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho itakuwa tofauti tofauti, inaenda pia hasa zaidi na wanakuwa na vitu ambavyo havijashiba. Sasa mwisho wa siku ile interview inakuwa pia haina nyama. Kwa hiyo mimi niendelee kuipongeza Sambawi TV na niwaombe watu waendelee kufuatilia Sambawi TV kwa sababu ni TV ambayo pia ambao TV ambayo pia ina habari zilizosimama.
Mashallah.
Madhubuti kweli kweli. Hawana habari za kujanja janja.
Sawa sawa.
Na wanapofanya jambo na utaliona jambo. Kwa sababu kuna watu wanaweza kufanya jambo shehe hata mapicha manini vina hivi, mwisho wa siku hata hizo picha huzioni wala hata nini huzioni. Kwa hiyo hii ni mtihani. Kwa mwisho wa siku yani, tunakuwa ukiona tunawakatalia ama tunakataa, wewe unaweza kuwa ni sababu ya kuwaponza wengine pia katika hilo.
Wanaonekana ni wale wale.
Yes, kwa sababu nyewe mnapotuhoji sisi mnapata habari kamili ambayo pia itakufanyia nyie pia muweze kuiposti na nyie pia muendelee kufuatiliwa zaidi. Sasa bila sisi sio nyinyi na bila nyinyi sio sisi, tunategemeana. Kwa hiyo sasa zaidi kwa hivyo. Kwa hiyo cha kuambia naambia hivyo, lakini pia endelee kuambia kwamba jamani, mimi kwanza mashabiki wangu nawapenda sana.
Mashallah.
Na katika watu ambao mimi pia nawathamini mashabiki, kwa sababu ushabiki anapokupa mgongo tena inakuwa pia mtihani sana. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kuwa nao vizuri, na ndio maana kuna baadhi ya watu huwa wananifuata, tutumie kasida zako, mimi nawatumia. Wakipiga simu wakiniuliza swali, mimi nawajibu. Wafanya nini, mimi nawaambia chochote sasa zaidi. Waniuliza hivi, wewe ndio wewe kweli ama mwingine? Nawaambia ndio mimi. Mbona mimi watu wengine kwa nikienda nikiwauliza vitu hivi wananijibu shortcut hivi na hivi, iko tofauti na watu wasema sasa zaidi ndio hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kubwa zaidi mimi ni wasihi mashabiki muendelee kutuvumilia kwa sababu pia hatuko Sawa. Mimi nitakavyokuwa mimi tofauti nitakavyokuwa mtu mwingine. Na siwezi kusema kwamba mimi nimekamilika, mimi pia na mapungufu yangu ambayo pia nyinyi ndio mnayaona. Kwa kubwa zaidi kwa yale mapungufu yangu naombeni sasa zaidi myavumilie, lakini pia napenda sana kushauriwa. Na kushauri kadha kadha kadha, mimi nafurahi sana kushauriwa kwa sababu nikiukamata nitakufanyia kazi, itakuwa ni sababu ya nyinyi kuwafurahisha zaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi hasa zaidi wito wangu ndio huo, lakini wito wangu kwa waimbaji wenzangu tusiwakwaze mashabiki sababu watu tukiwakwaza kazi yetu haziwezi kufika mbali.
kabisa,
Sababu unaona mara nyingi sana sasa hivi kazi mtu anaweza katoa kazi leo, kesho imechuja, kesho haisikiki, inakuwa kama Big G, mtu anakula utamu umekwisha tayari. Lakini kuna mtu ana kazi zetu ama kazi za watu wengine ambazo zinaishi takriban miaka na miaka, watu bado wako nazo. Kwa hiyo hasa zaidi tufanye hivyo, lakini tunapofanya haya tufanye kwa ikhlas. Yani tufanye kwa ikhlas, tusifanye jambo kwa ajili ya fahari. Usiimbe kitu kwa ajili ya kujionesha fahari uonekane wewe nani vile, hapana. Fanya kitu kwa ajili ya ujumbe uliofike mbali na watu wa ukamate wafanyie kazi, itakuwa zaidi katika hilo.
Kuna Ramadhani mbele hapa Sheikh. Unawaambia nini watu katika Ramadhani?
Katika Ramadhani ndio maana kuna kasida nakusudia pia kuiachia. Ndani yake pia inaelekeza kwamba kuna watu wana michezo kwamba kabla ya Ramadhani kuna mambo mengi. Kabla ya Ramadhani kuna watu wanaita vunja jungu. Hii inakuwa haipendezi. Inaelekeza. Kabla ya Ramadhani kuna watu ndio wanaombana misamaha. Nilikuwa nimekuuzi jamani, Ramadhani inaingia, naomba tunisamehe jamani hivi na hivi.
Ikiisha bifu
kama kawaida. Sasa hii inakuwa pia sio. Yaani msamaha inatakiwa muda wote, yani wewe ujiepushe sana kumkwaza mtu, na unapomkwaza basi mradhi pia Si Ramadhani pekee.
katika si Ramadhani tu pekee. Sawa sawa kabisa.
Lakini pia kuna watu ambao inapokaribia Ramadhani watu wanasafirisha vimada wao, Ramadhani kisha wanarejesha. Hii inakuwa haifai, ili waliangalie. Lakini pia katika Ramadhani kuna watu kabla Ramadhani pia wana madeni hawajalipa, yani ya funga zao. Hii wakumbuke sana. Yani haya yote pia nimejaribu kuyajumuisha, lakini kubwa zaidi kupitia hii waendelee kukumbuka zaidi kwamba hayo hayafai. Ramadhani inaingia, tunaisubiria kwa hamu kubwa zaidi, na vitu vitaendelea kutoka kama kawaida. Lakini pamoja na yote hayo, huwa sipendi mimi nitoe kazi zangu nyingi eti kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Hapana, huwa napenda hata nje ya Ramadhani, kama nilivyokuambia, huwa mimi sipendi kwa kutokana na tukio eti ndio nifanye. Hapana, mimi napenda katika zile tukio ngumu mimi ndio nifanye zaidi katika hilo.
Mashallah, mashallah. Bwana ndugu yangu nakushukuru sana, nashukuru sana kwa time yako ya kuwa nasi kuanzia awali mpaka tamati. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na azidi kukutia nguvu ili tuendelee kupata mengi zaidi kufaidika kutoka kwako. Na mtazamaji wa Sambawi TV, ndugu yetu Abdulhamid Fanani Mwamba kutokea katika mji wa Morogoro, jiji kasoro bahari. Tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro nyumbani kwake katika kufanya naye mahojiano ya mafupi kuhusiana na tasnia yake. Lakini kukumbushe tu ya kwamba tarehe 6 mwezi wa pili 2026 aliweza kufanya tamasha lake linalokwenda kwa jina la Jukwaa la Burudani pamoja na Nasaha za Amani. Bwana mtazamaji wa Sambawi TV, najua pengine wewe ni mfanya biashara, mama ntilie, mfanya biashara wa maduka ya simu, nguo na mfano wake, unataka kutengenezewa logo, kutengenezewa logo za TV, labda channel kama hivi Sambawi TV, kutengenezewa logo za biashara, unataka banners, mabango ya biashara, basi mtafute Hashiri Fanani ambaye ni Hashiri graphic designer, anakudesignia kwa bei nafuu kabisa. Uzuri wa huyu bwana kwamba huwa kazi zake anafanya kwa ikhlas, hafanyi jambo yeye kwa kutaka maslahi tu peke yake. Basi ukihitaji huduma yake, basi utawasiliana naye kwa simu ambazo zinazotembea hapo katika runinga yako. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami presenter yako Hamisi Saidi, the man himself kutoka Sambawi TV. Nyuma ya kamera pale ndugu yangu Umar Shehoza. Hii ni Sambawi TV, nuru kwa umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.